Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. إخوة الإيمان والإسلام، أهلا وسهلا بكم ومرحبا في سلسلتنا التربية الإسلامية أو التربية الأولاد، تربية الأولاد في الإسلام. Leo tukiendelea na kipindi chetu hiki ambayo ni silsila, ni series hii ya vipindi vya malezi bora ya mtoto katika Uislamu, bado tunaendelea na kadhaya mbalimbali zinazoonyesha kwamba hapo tunapokamatana nazo kadhaya hizo ndipo tunapokamata njia sahihi ya tarbiyatul auladi fil Islam. Na tarbia yenyewe ni tarbiyatan hasana. Bila ya kukamata haya anayotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadili yoyote yaliyo kinyume na kauli hizi na vitendo hivi na hadithi hizi na mwelekezo huu, hizo zitakuwa ni batil, kwa sababu khairul kalami au ahsanul kalami kalamullah wa khairul hadyi hadyu sayyidina rasulillahi Muhammad. Maneno mazuri kuliko yote ni Qur'an, na muongozo mwema kuliko muongozo wowote ni muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huu ndio muongozo wake aliyotupa katika tarbia, na ndio wanachuoni wakatuletea kwa kustadili na ahadithi mbalimbali na aqwali mbalimbali na ayati mbalimbali, ili mujtama wetu upate kuwa mujtama bora kabisa, upate kuwa mujtama mithali wenye kupigiwa mfano. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umepiga sana vita ni karahiyatul banat. Tena ikawa jambo hili la kuwachukia watoto wa kike, mabinti, likaitwa ni miongoni mwa mambo ya kijahilia. Fayo karahiyatul banati, karahiyatul banat, kuwachukia watoto wa kike ni jahiliyatun baghidha, ni ujahilia tena ule uliokuwa unachukiza. Kwa hiyo mtu yoyote leo akiwa na element hizi na athari hizi za kuruzukiwa watoto wa kike, alafu akawa anachukia, yani Mungu wewe kila siku unanipa watoto wa kike tu, hawa wana msaada gani? Mbona mi napata tu watoto wa kike, vijana jike tu, kwa nini sipati madume? Ukawa unachukia chukia, fahamu kwamba una athari katika athari za kijahilia. Lianna karahiyata albanati jahiliyatun baghidha, kwa sababu kule kuwachukia chukia watoto wa kike au kuwachukia wanawake kwa jumla ni jahilia, ni sifa na silka na tabia na desturi za kijahilia za ile asri kabla ya Uislamu, katika ujinga.
Usifanye hivyo Muislamu. Wapende wanawake, wapende watoto wa kike. Kupata watoto wa kike ni baraka, kama tutakavyoona katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki. Na mimi natambua wapo baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewaruzuku watoto wa kike, hakuna mwanamume hata mmoja. Naye sahibu yangu mkubwa mmoja katika nchi jirani ya Burundi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia amepata watoto wa kike watupu katika kizazi chake, hana mtoto hata mmoja wa kiume. Watoto wake wa kiume ni wale wakwe zake tu wenye kuwaoa watoto wa mabinti zake. Mwenyezi Mungu amwekee watoto wake na amjalie sahibi yangu huyu ni katika watu wema na watakaofaliwa na watoto wao kesho kama Mtume alivyoelekeza. Mimi nampa hongera sahibi yangu huyu na wengineo mfano wake, kwamba kumbe kujaliwa watoto wa kike watupu au ukachanganyiwa wakawepo watoto wa kike kadhaa ni baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usilione jambo hili kama ni nuksi, au usilione mtazamo ambao kwa hakika ukaona kama kuna taksiri fulani, ujana dume wako labda utakuwa umepungua. Lione jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu amekupendelea jambo, kwa sababu kupewa watoto wa kike ni miongoni mwa mambo mazuri sana, lakini kuwachukia watoto wa kike ni jahiliyatun baghidha, ni ujinga, ni katika ujahilia tena ambao unachukiwa. Kwa ajili hiyo basi, katika zama za ujahilia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali yao ilikuwaje? Iangalie Qur'ani na kueleza ujahilia ulikuwaje wakati huo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Anasema wakati huo, enzi hizo za ujahilia, wa idha bushira ahaduhum bil untha, mmoja wao akipewa habari njema, mkewe amejifungua mtoto wa kike, ni habari njema. Anamwona mkewe mjamzito, lakini kwa kuwa hajui ni mtoto gani, na kwa kuwa imeenea wakati huo watu kutopenda watoto wa kike, wanasema hana msaada wowote mtoto wa kike, msaada wake ni kulia na kuomba. Yaani kuwe na msiba, yeye ndo atalia sana, ndo msaada wake. Au kila wakati anamwambia mumewe, hamna hiki, hamna kile, nataka hiki, eti ndo kuomba huko, nipe hiki, nipe hiki. Ndo wanamchukia mtoto wa kike kwamba hana maana, hana faida yoyote. Kwa hiyo idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa bishara mmoja wao kwamba mkeo umeshajifungua, haraka wanauliza kajifungua mtoto gani? Nasema mtoto wa kike. Kishasikia tu mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake huendelea kusawijika, huwa katika hali nyingine kabisa, wimbi na wingu la huzuni hutanda katika sura yake, huku amezuia hasira zake na kuonekana huyu anagugumia kabisa kwamba habari zilizomfika imekuwa kama kaambiwa kafa mpenzi wako fulani, kafa mzazi wako fulani, ndo kazaliwa mtoto huyo, ndo kapata mtoto huyo. Siku ya kupata mtoto kwake inakuwa siku ya msiba, kwa sababu tu mtoto mwenyewe ni mtoto wa kike. Kwa hiyo hao walikuwa hawawapendi kabisa watoto wa kike, kiasi hufikia mtu kumuua mtoto wake wa kike. Na ndio maana aya hii inatupa taswiri ya hali ilivyokuwa katika ujahilia. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, sema yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anatafuta pahala pa kutia sura yake, hataki watu wamuone kutokamana na ubaya wa kile alichoambiwa, yani mtoto wa kike kazaliwa. Anakaa huku akiwaza, akipiga plan, ayumsikuhu ala hunin, niendelee kuishi naye hivyo hivyo, nimlee, pamoja na kwamba ni madhara kwangu, ni udhalilifu, ni aibu, niendelee kulea aibu hiyo hivyo hivyo. Am yadusuhu fi turab, au nikamzikilie mbali akiwa hai, kama walivyokuwa wanafanya. Yaktuluna banatihim wa yudfinunahun wa hunna ahyaa, yadfinunahunna wa hunna ahya. Walikuwa wanawaua watoto wa kike, bali walikuwa wanawazika wakiwa hai. Chimbia shimo, mtu anamsukuma huko katika shimo lake kwa sababu tu ni aibu kwamba amepata mtoto wa kike. Subhanallah, ilikuwa katika hali mbaya kweli kweli. Lakini ulipokuja Uislamu ukafundisha mambo, miongoni mwa mambo uliofundisha kwamba mwenye kutoa watoto sio yule mume. Yule mume anashughulika tu na baadhi ya mambo ambayo ni sababu, lakini walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki mbingu, ufalme wa mbingu na ardhi anao yeye, anaumba anachotaka, humpa anayemtaka watoto wa kike na humpa anayemtaka watoto wa kiume. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Na mara nyingine humchanganyia mtu akampa hawa na wale, ukakuta mtu ana watoto watano wa kike, wanne wa kiume, amemchanganya kama alivyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana Qasim, ana Abdullah, ana Ibrahim, lakini ana Ruqayya, ana Zainab, na Ummu Kulthum, ana Fatima. Mwenyezi Mungu amemchanganyia kati ya watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wewe ukipata wa kike na wa kiume umechanganyiwa, ahlan wa sahlan. Ukipata wa kiume wote, ahlan wa sahlan. Ukipata wa kike wote, sema alhamdulillah. Wote wanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo mpaji, sio mganga wala daktari wala mtu yoyote mwingine ana uwezo wa kukupa wewe watoto fulani fulani. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Kwa hiyo ukipata wote hawa wote unatakiwa uwatreat kama watoto wako, walee kama watoto wako. Isiwe eti kwa sababu hawa ni wanaume ikawa wewe ndo unawathamini zaidi. Na kuna watu wanafanya hivyo, wasema mimi watoto wangu tu bwana ni Abdallah yule na Salim na Uthman na Muhammad, lakini wale kina Fatma na Zainab wale si wangu, wale si watoto wangu. Ni watoto wake, lakini mtu anawadharau kwa wale watanisaidia nini? Na siku hizi ukitizama hasa hao watoto wa kike ndo wenye kuwasaidia wazee wao. Hii mitoto mingine aliokuwa akidhamiria kwamba watamsaidia, wote wamemtupa, kila mmoja anaangalia 50 zake. Lakini watoto wa kike ndo wana struggle, wanawalea mpaka kaka zao, wanawalea mpaka ndugu zao wadogo, wanamlea mzee wao. Watoto wa kike hao ambao wamedharauliwa, lakini Uislamu umekuja umewapa thamani kubwa sana. Kwa kuwa na uadilifu. We baba, alikuja mmoja katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nataka kumpa binti mtoto wangu wa kiume shamba fulani, nataka uwe shahidi. Mtume akamuuliza, watoto wako wote umewapa mashamba? Yule bwana akasema la. Akasema basi tafuta shahidi mwingine asiyekuwa mimi, mimi sishuhudii dhulma. Kama unatoa shamba kwa watoto, mpe kila mmoja lake, sio unampa mwingine, wengine wanapita patupu. La, ittaqullah wa'dilu baina abnaikum, ittaqullah wa'dilu baina abnaikum, ittaqullah wa'dilu baina abnaikum. Muogopeni Allah, kuweni na uadilifu baina ya watoto wenu. Wewe baba pale nyumbani, wewe mama, kuwa na uadilifu hata katika kuwapenda watoto wako. Tunajua kwamba moyo hausarifiki, ukampenda kila mtoto mapenzi kadhaa, huyu nampenda 50, huyu nampenda 50, huyu nampenda 50, huyu nampenda 50. Unajua kuna baadhi utawapenda zaidi kuliko wengine, lakini usionyeshe waziwazi kwamba huyu ndo kiboko yao. Angalau uwe unaficha ficha hisia zako, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo anausarifu yeye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akigawa kati ya wake zake wale wanaomhusu kwa uadilifu kabisa, kisha akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, hadha ma amlikuhu, Hivi ndivyo ninavyovifanya, ninavyoweza mimi kuvimiliki, nimegawa kwa usawa. Basi fala ta'khudhni bima la amlikuhu wa tamlikuhu, katika kile ambacho wewe unakimiliki mimi sikimiliki, usinipatilize. Kwa maana kwamba moyo katika kugawa naweza nikagawa sawa, lakini katika kupenda inawezekana nisipende sawa, nikampa kila mmoja fungu sawa kwa sawa, kwa sababu moyo si wangu. Walan tastati'u an ta'dilu, wala hamtoweza kufanya uadilifu, uadilifu wa kimapenzi baina nisa, baina ya wale wanawake. Walau harastum, hata kama mtakuwa na pupa kiasi gani ya kuweza kutaka kufanya uadilifu huo wa kupenda, kwa sababu moyo anaumiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Aliulizwa mmoja katika watu wenye kuwalea watoto, ayul aulad ahabbu ilaik, ni katika vijana gani, watoto gani ambao ahabba ilaika, wanapendeza zaidi kwako? Akasema saghiruhum hatta yakbur, katika watoto wangu niliowazaa nampenda zaidi mdogo mpaka akue. Wa maridhuhum hatta yabra au hatta yabru, na nampenda zaidi yule mgonjwa mpaka apone. Wa ghaibuhum hatta yaud, na nampenda zaidi yule aliye mbali mpaka arudi. Huyu bibi anatufundisha namna ya kutekeleza upendo juu ya watoto. Anasema ikiwa nina watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwapenda kwao, basi nitampenda zaidi yule mdogo wao, saghiruhum, yule mtoto yule mchanga yule mdogo ndo anahitaji zaidi pale upendo zaidi, anahitaji zaidi khidma zaidi, huruma zaidi, hata yakbar, mpaka naye awe mkubwa, awe mtu mzima, na yeye afikie level ya wenzake. Wa maridhuhum hatta yashfiyahu Allah, na nitampenda yule ambaye yeye anaumwa. Kama wote wako sawa, basi yule mwenye maradhi ambaye ana matatizo, na yule pengine umezaa umepata katika watoto, kuna mmoja ni kilema, kuna mmoja hajiwezi, kuna mmoja anaumwa, kuna mmoja ana matatizo, basi yule ndo unakea zaidi kumhusu yeye mpaka naye apone. Wa ghaibuhum hatta yauda min ghaibatihi, na kama wote wako sawa katika jambo, basi yule ambaye hayupo ndo unakuwa unampenda zaidi mpaka na yeye arudi awe karibu na watoto wenzake na ndugu zake pale nyumbani. Hii ni miongoni mwa mafunzo ya mtu, hata la yatajawaza hudud al-adala, ili mtu asipate kupita katika ile mipaka ya uadilifu akapinduka, ahakikishe kwamba anachunga, kwa sababu Mwenyezi Mungu sana katika aya hizi ametuomba tuwe waadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, hakika kufanya uadilifu ni karibu zaidi katika ucha Mungu. Kwa ajili hiyo, hata ukipewa watoto wa kike usikunje uso, usisawijike, usiwe ni wenye kulani ukasema sasa mimi Mungu ndo ananifanyaje? Naona mimi utaniletea watoto ambao watakuja kunisaidia baadaye. Wewe unajuaje kama watoto wa kiume ndo watakokuja kukusaidia? Huoni leo watoto wa kike walivyokuwa msaada mkubwa? Huoni wanawake ambapo wamefika pahala leo imekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii? You never know. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baraka akikukusanyia. Unaweza ukafikiria kile ambacho ndo muhimu kwako kikawa sio muhimu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, mnaweza mkapenda kitu kumbe ni shari kwenu. Namaliza kwa kisa moja tarifu. Kuna bwana mmoja alikuwa kila akipata watoto wa kiume alikuwa anafurahi sana. Akipata mtoto wa kiume na anaenda kwa wenzake anamwambia, jamani, nimepata simba, simba ameshakuja duniani. Akapata wa pili anasema simba mwingine kaja duniani. Kapata watatu anasema simba watatu kaja duniani. Yaani kila akipata dume anasema simba simba. Kakaa mpaka wameshakuwa wale, anaonekana kila wakati mnyonge tu. Mmoja akamuuliza, vipi ndugu yangu wale simba wako? Akasema, bwana, wale simba sasa hivi naona wananitafuna mwenyewe, wanamla, wanamtafuna. Kwa hiyo watoto wa kike ni baraka na wala sio nuksi katika jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.